Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kwa mara ya kwanza Nabi afunguka alivyoikataa Azam FC. Azam FC imemtangaza Rachid Taoussi kuwa kocha mkuu kwa mkataba wa mwaka mmoja kuchukua nafasi ya Youssou Dabo, lakini kabla ya kutua Morocco huyo, ilidaiwa klabu hiyo ilikuwa ikimuinda kocha wa zamani wa Yanga Nasri Nabi aliyefungua sababu ya kulitema dili hilo la Chamazi. Taoussi aliyetua juzi nchini sambamba na wasaidizi watatu tayari wameanza kazi kuiandaa Azam kwa mechi za Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho baada ya kung'olewa michuano ya Kafu. Nabi aliyekuwa akitajwa angemrithi Dabo kabla ya jina la Ibenge kuibuka baadaye, lakini kuvuja kwa taarifa za kutakiwa kwake kulimfanya mkongomani huyo kuchomoa akiamua kusalia Al Hilal. Huku kocha wa zamani wa Yanga alifichua sababu iliyomzuia kujiunga na timu hiyo. Mtunisia huyo aliyeweka rekodi tangu Ligi Kuu Bara akiwa na Yanga kabla ya kuondoka kwenda FAR Rabat na sasa kutua Kaizer Chiefs, alisema ni kweli alishazungumza na mabosi wa Azam, lakini mkataba mpya na Amakhosi ulimfanya ajizuie kurejea nchini kufundisha. Nabi alisema Azam ni timu kubwa na anaifahamu vizuri kwa sababu amefundisha huko ligi ya Tanzania na kwamba ana mazungumzo mazuri na viongozi wa klabu hiyo, hivyo anafahamu kuwa ni miongoni mwa timu yenye malengo makubwa, lakini ilikuwa ngumu kuungana nao kwa sasa. Sababu kubwa ni moja tu, kwa sasa niko na Kaizer Chiefs ambayo ndiyo kwanza nimeanza kuifundisha, hivyo siwezi kuachana nayo kirahisi wakati waliniamini kabla, alisema Nabi aliyewezesha Yanga kucheza mechi 49 bila kupoteza na kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu na Kombe la Shirikisho misimu miwili mfululizo. Nabi akaendelea, kwa sasa nataka kuelekeza akili yangu kwenye kuibadilisha Kaizer. Mashabiki wa timu hii wameonyesha kuwa na imani kubwa na kama nitaondoka kwangu naona ni kama kuwafanyia ukatili, aliongeza Nabi. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.